Shirikisho kawaida waliofeli.
Natamba sawa, ni kawaida. Wao walifika mpaka nusu wakaingia fainali, lakini wakarudi na medali. Wanatucheka sisi ambayo tumerudi kule kule, wao wako juu. Leo wao wako chini, sisi bado tunaendelea kuwa juu.
Kwa hii mpaka wapi?
Tunashukuru kuwa juu.
Hiyo mpaka wapi?
Hii sisi tunategemea kwa uwezo wa Allah, basi mpaka fainali na kombe litarudi nyumbani.
Ah, bwana bwana.
Nakwambia kombe liko nyumbani, wala hatuna mashaka, kombe liko nyumbani.
Kombe?
Mimi nimetoka zangu Zanzibar kuja kuangalia leo mpira hapa na wenzangu.
Safari hii kutoka Zanzibar.
Mimi nimetoka Zanzibar, nimetoka leo boti asubuhi, nimefika hapa, nimeingia Kigamboni, nimekuja zangu mchana hapa.
Kwa nageuka lini leo?
Sasa hivi kwa uwezo wa Mungu, kesho narudi Zanzibar, kesho kutwa niingie kazini.
Tunatamba tu.
Tunatamba, alhamdulillah, hatuna chombezi.
Mnyama ana shobo. Eh?
Yaani sisi tunatamba, hawatuwezi.
Yaani watu ambao mnashinda jana nyinyi mnayafanya bado.
Sisi tunayaweza. Wao hawana historia ya kumfunga Mwarabu nyumbani. Sisi tuna historia ya kumfunga Mwarabu nyumbani. Hawamuwezi, sisi tunamuweza. Tunamuweza.
Wao walishindwa bwana.
Wao walishindwa kabisa kabisa.
Wamepoa.
Wamepoa, lazima wapoe.
Eh?
Lazima wapoe. Waje tuwafundishe.
Au watafuta kivuli cha kujificha.
Hawana kivuli cha kujificha.
Ah, bwana.
Hawana, wanakipata wapi?
Si watasema hiyo mashindano waliofeli.
Mashindano waliofeli labda kutukomoa sisi. Wamemsajili Baleke kwa sababu ya kutukomoa sisi, hawampi nafasi ya kucheza. Mwisho wa siku wamempa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kumkomoa nani? Simba. Wamechukua Chama, tumewaachia. Wamechukua Dube, tumewaachia. Dube alikuwa aje nyumbani, kaacha Israel Mwenda naye kaenda, wache waende kuongeza matatizo, maana ni kuongeza matatizo.
Wamechukua Mwenda. Ah, kumbe kule ni pale kwamba na bado hayata mambo yataenda.
Watafukuza kila kitu, watafukuza kila kitu, yaani hawana kitu msimu huu, hata kombe hawapati, hakuna hata siku moja.
Ah, bwana. Ile timu si walisema inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Eh? Eh?
Hivi brother, wewe unaamini kwamba leo Yanga kwa mpira ule ushaachiwa kila kitu, wewe ushinde tu, uchukue pointi, ukamate nafasi ya tano bora barani Afrika, unasubiri nini?
Utinge na robo finali.
Na robo final unasubiri nini?
Eh?
Nini unataka upewe nini?
Eh? Eh?
Hakuna cha kupewa.
Ah ah.
Waombe maradhi wapewe.
So wanasema Mwarabu alikuwa mgumu.
Mwarabu sio mgumu.
Ah, bwana bwana bwana.
Mwarabu ni mgumu ukiwa hujui pa kumtumia, lakini Mwarabu ni mwepesi ukiwa unajua pa kumtumia.
Ah, bwana bwana. Ah, bwana.
Ukiwa unajua pa kumtumia brother Mwarabu, utafaidi.
Wanasema yule Mwarabu kweli sio kama huyu mnayecheza naye nyinyi.
Brother, wewe mwenyewe ni shahidi. Wametoka wapi? Na wamepanda ndege moja.
Eh? Ah ah.
Wapi wametoka?
Wote wametoka Algeria.
Wote wametoka huko.
Eh?
Sasa utasemaje sio Mwarabu?
Eh?
Kama sio Mwarabu, kwa nini wasimfunge?
Eh.
Mimi nataka Yanga waje nyumbani wakae, niwafundishe jinsi ya mpira unavyochezwa, jinsi ya kucheza na Mwarabu, ukampiga technique akakubali, counter attack zikaingia ndani.
Ah ah. Ah ah. Bwana
Sisi tulikuwa tuna wasiwasi, hatuna, tunajua tutashinda.
Eh. Eh.
Tusiposhinda kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kipo, tutatia kamba.
Bwana vipi?
Kama kawa.
Mzima upo?
Au uzima upo.
Shangwe juu ya shangwe.
Ah, sana kwanza za siku nyingi.
Shwari vipi?
Shwari blaza.
Uko sawa?
Mimi niko poa.
Eh.
Sisi leo tuna furaha kwamba sisi Waarabu ndo tunamuweza.
Eh.
Yaani yule Mwarabu mwenzangu, yule Mwarabu mweupe, mimi Mwarabu mweusi. Kwamba yule Mwarabu sisi ndo tunawaweza. Hao wenzetu, oh, sisi Waarabu tunaenda kumpiga. Wanaongea maneno maneno bla bla, hawawezi. Wangekuja kutupigia magoti kwamba bwana, nyinyi Simba Sports Club muna wapi mnapatia. Sisi tukicheza na Mwarabu tunafeli. Kwa hiyo kwamba wao Mwarabu hawamuwezi, sisi ndo tunaweza. Wewe ukiangalia mpaka sasa hivi Simba Sports Club ndo tunaongoza kundi letu tunaongoza, tuna pointi 13. Tuna pointi 13. Yaani mpaka sasa hivi wana Simba tumekaa, tuna enjoy, tunakula bata. Hata kesho Mama Samia Suluhu Hassan angetoa tu ruksa, bana, wananchi wangu naomba mupumzike wiki nzima kutokana na Simba Sports Club. Simba aseme bana, nilituma jeshi. Yaani kuna jeshi moja na wagambo. Jeshi moja, jeshi limefaulu. Hao wagambo bado wakuruti, wamerudi nyumbani. Kwa hiyo lile jeshi limefanya kazi, limerudi nyumbani. Kwa hiyo nyumbani wamefanya kazi, heshima imerudi, tumeenda tulipewa kazi bana, nyinyi ondokeni, nendeni, kuna nchi fulani kuna vita. Nendeni mkatulize vita. Tumeenda tumetuliza vita, imetulia, tumerudi nyumbani.
Wanasema nchi iko mikono salama kimataifa.
Nchi imerudi, yani imerudi safi sana. Ukiangalia wenzetu mpaka sasa tunavyoongea, rangi ya nyoka hawamo. Hawafanyaje? Hawamo.
Awamo.
Na kama wanaweza wakaitafuta robo finali. Wasa wanasema oh, Simba mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Wao wanatolewa kwenye makundi, na kama wanaweza wakaitafute robo finali.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika kweli. Ana kitu huyo.
Bwana umeenjoy eh?
Pema ndugu yangu, mambo fresh, nimeenjoy sana.
Umefurahi eh? Mnyama anafanya yake.
Anafanya yake, anafanya yake na hii ndo maana ya timu kubwa, kuwa na timu kubwa kama Simba Sports Club. Unajua Simba muda wote nakupa bao, hata kama ingefika dakika ya 90 na zimeongezwa na katika zile dakika 5 lazima tungepata bao.
Kwa wanyama mmeenjoy.
Wanyama wameenjoy, wanasema tunatamba kwa madoido kwa kijana wetu hatari, ni fundi kama Ronaldo, vichwa vyake ni hatari, nguvu zake ni tornado, halafu aficha mali, muite Kibu Denis ama Kibu Mkandali, golini upo Kamara, nani aliyemfunga? Ahuwa kwenye ubora, ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, tena goli kafunga. Kama wewe mwana Simba, piga makofi kidogo.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.